Lakini kuna maswali pia ya kujiuliza, inakuwaje mchungaji anaingiza mang'ombe yake kwenye mto? Inakuwaje leo mpaka shughuli za madini yanafanyika, sisi tupo wapi? Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya. Watu wangu wa bonde lazima wajitathmini, lakini lazima tupimane katika kulinda na kutunza. Kila mmoja atimize wajibu wake ili liwe funzo katika kuhakikisha tunasimamia na kufuatilia na kutokukaa ofisini. Lazima kila mmoja atimize wajibu wake na lazima elimu itolewe, lakini wananchi lazima tushikamane. Kipindi cha matatizo lazima tuwe wamoja. Masuala ya kunyooshiana kidole itakuwa wakati mwingine tunaweza tukawavunjisha nguvu hata watendaji wetu. Watendaji wetu hawa wanafanya kazi siku 365 mwaka mzima, wanaendelea kutoa huduma. Inapotokea hitilafu, niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana wananchi wetu, tuwatie moyo watendaji wetu katika kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao na huduma inarudi katika hali ya kawaida, ili katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Mimi baada ya kupitia hii changamoto, jambo la kwanza niliwafuata usiku, tulikaa pamoja, nikawatia moyo, kaambia hili jambo ni la mpito tu, lazima tushikamane, lazima tupigane. Watu wanakesha hapa, watu hawajalala, ili katika kuhakikisha kwamba hali inarudi. Kubwa ni waombe sana wana Dar es Salaam, wana Pwani na Watanzania wengine, hiki ni kipindi cha mpito, tulinde na kile tunachokipata kwa maana ya maji tukihifadhi. Twendeni tukahifadhi maji. Hatujui mvua inanyesha lini, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu na jitihada kubwa ambazo zinazofanywa na viongozi wetu wa dini, waendelee kutuombea mvua zenye baraka, mvua sio zenye maafa. Tupate mvua ambayo itaweza kusaidia kwenye kilimo, tupate mvua ambayo itasaidia sisi kama Wizara ya Maji, wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Lakini kwa hii rasilimali ndogo tulioipata, ni waombe sana wana Dar es Salaam, wana Pwani na maeneo mengine yote nchini kulinda na kuhifadhi kwa kipindi hiki cha mpito. Lakini pia pamoja bado hatujakuwa stable, lakini nimewaelekeza DAWASA, tukisema Jumatatu Magomeni wanapata maji, Jumatatu wapate maji Magomeni. Tukisema Jumanne Tandale wanapata maji, basi Jumanne wapate maji. Lazima tuwe na taarifa shirikishi ili watu waweze kujua muda gani wanapata huduma ya maji, ili na wao waweze kujipanga katika kuchota maji na kuweza kuyahifadhi ili yaweze kutumika kwa muda wote.
Lakini pia tarehe 18 kule Mwanza, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo mahususi kwamba vyanzo vimekuwa disturbed na matumizi mabaya ya sisi wanadamu, tumeingilia vyanzo pamoja na ukame sawa, lakini tumedisturb vyanzo, na akawa ametoa maelekezo very specific kwamba wanaohusika waingilie kati mara moja. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru na wewe tutembelea tarehe 13 hiyo, tarehe 15 hiyo, 14 tutembelea, Alhamisi ukatutembelea na jana ulikuwa na sisi. Naomba kusema kwamba huduma ya maji sasa imerejea vizuri. Mto umejaa maji, tunaweza tukazalisha. Na wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa Jumatatu, kina kilikuwa chini sana, kilikuwa chini ya 0.1. Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tuko na mita 1.6 ambao sasa ndio minimum tunaweza tukazalisha. Na kwa taarifa sasa hivi ni kwamba tunatembeza pampu tatu, pampu mbili za mpya na pampu moja ya zamani. Alafu kwenye pampu za maji masafi pampu tatu zinatembea kwa kuachana, sababu bado maji yanaendelea ku build up. Na uwezo wa mtambo sasa kwa masaa 24 unatoa lita milioni 230. Wakati waziri mkuu anatembelea hapa ilikuwa chini sana, na kama ulivyoona asubuhi tunaanza kuendelea kuongeza nguvu, matanki yamekwisha kujaa, maji yako mjini. Kipande chote kuanzia Bagamoyo mpaka katikati ya jiji kinapata maji, na tunaamini kufika kesho asubuhi tutakuwa kwenye ile normal production ya 270. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kutenga muda wake kuja hapa, na kimsingi tunamshukuru kwa sababu maelekezo yake kuhusu watumiaji wabaya wa vyanzo vya maji, kwa mfano wafugaji, wale wanaochepusha maji. Na mimi mwenyewe tangu Jumatatu nimekaa site muda wote, tumeondoa watu wengi sana kule kwa kushirikiana na wenzetu wa bonde, kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya Morogoro pamoja na viongozi wa mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani, tumefanikiwa sana. Kwa hiyo maelekezo yale tunashukuru, yamekuja right on time. Lakini pia kipekee tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan.
Alitoa mwelekeo na msimamo wa serikali kwamba hatuwezi tuka compromise maisha ya watu na maji. Kwa akatoa very specific, na tunashukuru serikali imerespond haraka. Leo Mheshimiwa Waziri, tuko normal, tunaanza sasa kujenga uwezo, lakini kufika kesho jioni tunaamini maeneo yote itakuwa sasa changamoto imekwisha.